Kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa leo, tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee wa kila boma ya kujaribu kukabiliana na huu ugonjwa wa saratani. Na mumekuwa hapa Kericho, mumehangaika, enda Eldoret, naenda Kenyatta National Hospital. Sasa kwa bahati mbaya mgonjwa mmoja akipatikana na ugonjwa wa saratani, tumefungua unit hapa Kericho, anakuja anatibiwa, anaweza kupata usaidizi. Juu ya hayo tuko na hii lab hapa ya KEMRI. Tumekuta hapa iko mambo mazuri sana ya mambo ya TB, mambo ya HIV, ya kwamba watu wa eneo hili la Kericho na zile kaunti jirani wataweza kusaidika. Tulipoamua kuleta Mashujaa Day hapa, hii sherehe ya Mashujaa ni sherehe kubwa na inaambatana na mambo mengi sana mazuri. Ndio waziri ametangaza tumeweka milioni 210 katika mambo ya afya katika hapa Kericho County. Upande ya barabara pia Murkomen alikuwa hapa, kuna barabara zinaendelea. Juu ya hayo biashara iko juu. Wageni wako hapa wengi, watu ya jeshi, watu ya polisi, sisi tunakula maandazi hapo, tunakunywa chai, tunawacha pesa hapo inazunguka. Kwa hivyo hiyo ni manufaa. Kwa hivyo mimi sitaki nizidishe kutoka hapo, ni kusema mambo ya afya rais amewekelea maanani sana, na huyu waziri wetu na komisha na PS wake hata wawili Kimtai na Muthoni wanang'ang'ana na madaktari, na tunapongeza hao kwa kazi nzuri. Pia huyu governor wetu amejitahidi, lakini nimeambia hii hospitali pia aangalie sura iko chini kidogo. Si hata nyinyi mmeona madaktari wote ni wazuri, nurses sawa, equipment sawa, lakini sura kidogo. So hiyo tumekupatia 50 million na wewe governor uongeze ingine, si ndio? Si inakaa chini kidogo. Sasa hii ni level 5. Level 5 ni kumaanisha magonjwa yale kali kali itatibiwa hapa. Madaktari wale wanaitwa consultants watakuja hapa. Kwa hivyo ni faida kubwa sana kwa watu ya Kericho. Lakini governor uongeze pesa kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo mimi ni kusema mumejitayarisha kumkaribisha rais na wageni wake siku ya Ijumaa. Mtaamka mapema. Na hii kiwanja unajua ni kidogo. Sasa pale ni first come first served. Kiwanja atafunguliwa saa 9. Sasa wewe ukitaka pahali uamuke mapema. Ikijaa tunafunga, unaenda kuangalia kwa runinga. Na unajua pale itakuwa mambo mingi sana. Iko paredi ya jeshi nini, iko ndege, kila kitu. Mambo mazuri. Rais, wageni wake, mtafika mapema. Mfike hapo mapema, mpate nafasi na mkaribishe wageni. Nyinyi watu ya Kericho tunawapenda. Tukiwa na rais mlitusaidia sana kwa maombi na kutupigia kura. Na mnajua mimi sitachoka kusema asante. Mimi na rais tulikuwa kwa kona mbaya, si mnajua? Hasa mimi. Si mnajua mimi kile kona nilikuwa? Sasa nyinyi mliniokoa, nyinyi ni watu yangu. Sasa ndio nikifika hapa lazima na nyinyi mfurahie. Tuko mambo mingi sana tumepanga yenu, lakini sitaki kutangaza. Hii watu ya ma TV wananifuata kila pahali. Nikipanga watu yangu wapate hapa wanasema ati mimi nabagua. Ati mimi napendelea wale walinisaidia. Mimi napenda kila mtu, lakini pia napenda watoto wangu zaidi, sababu inakuwaga namna hiyo. Sasa mambo tumepanga governor, hakuna haja ya kutangaza hapa. Tumeamua mambo ya nyumbani, sasa tutakuwa tunapanga jioni jioni. Sasa hii watu wanatupigia kelele, si ndio? Unataka tupange mchana ama jioni? Basi hiyo maneno ni ya jioni. Ndio tupange maneno yetu pole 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 pole. Mimi niko pale, rais ameenda China kutafutia sisi. Atafute hiyo watu weupe aongee na hawa, na tumekubaliana akienda lazima arudi na kitu, si ndio? Mimi ndio niko area na chunga chunga, hakuna kamoja kanaweza karibia. Niko area, niendelee kuchunga, niko hapo naangalia kila pande, kila pahali, mambo ya Kenya iko sawa. Rais mimi namchunga na mlinda, msikuwe na wasiwasi, wacha yeye atembee atutafutie Mimi kwa area hii hapa kwa boma, mimi ndio mzee ya nyumba kumi kwa Ikulu. Hapo naangalia maneno natengeneza na kuona kila kitu inatembea sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana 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 sana, na tutakuja siku ya Ijumaa